Ya tu issue ambayo pia ina trend pale katika social media ni kuhusiana tu na issue nzima ya Rigathi Gachagua ambaye pia tu serikali imeweza kusema kwamba ataweza kuwa tu arrested anytime hivi leo. Kumbuke tu tayari tu nyumbani kwa Natembeya ambaye pia ni governor wa Trans Nzoia tayari tu ameweza kuvamia kule mapema hivi leo, ambao pia polisi wameweza kufukuzwa na watu ambao pia walikuwa tu pale ama supporters wa Natembeya wameweza kufukuza polisi ambao pia walikuwa wameweza kufika tu kuweza kumarrest George Natembeya ambaye pia ni gavana wa Trans Nzoia. Ni inasemekana tu ya kwamba kuna mpango pia wa kuweza kumarrest Rigathi Gachagua mapema hivi leo ama tu before leo iweze kuisha, kwa sababu kuna gari za polisi ambazo pia zinaonekana tu kwake kule Wamunyoro, issue ambayo pia ina trend tu pale katika social media. Kumbuke tu tayari Kipchumba Murkomen alikuwa ameweza kutoa taarifa hivyo majuzi ama tu hapo jana kuweza kusema kwamba lazima tu aliyekuwa former deputy president Rigathi Gachagua ataweza kuchukuliwa kwa hatua kwa statement ambazo pia alikuwa tu ameweza kutoa wakati ambao pia alikuwa anafanya interview na mmoja wa watu ambao journalist hapa nchini Kenya ambaye pia ni Oga Obinna, ambao pia aliweza kuongelea tu issue nzima ya 2007 ambao pia ni issue ambao pia Wakenya wengi wanajua zaidi, ni issue ambao pia ni sensitive zaidi mtu kuweza kuiongelea ama kujaribu kuweza kurudisha hiyo issue nzima ambao pia iliweza kufanyika 2007. Ukumbuke tu Kipchumba Murkomen aliweza kutoa warning akisema kwamba hakuna mtu ambaye yuko above the law na Rigathi Gachagua tu ataweza kushikwa, kuhakikisha tu ya kwamba wameweza kufunza politician wengine lesson, na ni kitu ambacho pia watu wengi tu wanaongoja hivi leo, kwa sababu tu tayari DCI wameweza kufika kwa nyumbani kwa Natembeya na imebakia tu kwa Rigathi Gachagua, kwa sababu ilikuwa tu waweze kuwa arrested leo hivi hao wote, lakini inasemekana tu kuna baadhi tu ya gari za DCI na pia EACC zimeweza kuonekana tu nyumbani kwa kina Rigathi Gachagua kule Wamunyoro, ambapo pia ni kule Nyeri, tayari tu kuweza kuhakikisha tu ya kwamba huenda tu akakuwa arrested mapema hivi leo. Watu wengi tu wakisema kwamba huenda tu labda pia kitu ambacho pia kimefanya hajakuwa arrested ni kwamba tu labda tu serikali pia inaangalia jinsi ambavyo pia public ina react kuhusiana na issue nzima, kwa sababu tu tayari wameweza kuona reaction ya public kule Trans Nzoia, jinsi ambavyo pia walikuwa na arrest Natembeya, na sasa hivi tu inasemekana kule Nyeri basi baadhi tu ya gari ya polisi zimeweza kuonekana kule katika village kule Nyeri, ambako pia ni nyumbani kwa kina Rigathi Gachagua. Ni issue ambayo pia tutakuwa tuna follow katika Udaku 254. Cha kufanya na make sure umesubscribe tuendelee kupatia story ambazo zina trend.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.